Mwanadamu aliyerokwa duniani. Sauti kaja kabisa, kaniambia Danieli alikuwa anapumua alipotupwa katika tundu la simba, na akitolewa alikuwa anapumua. Listen Revelation. Bwana akaniambia yoyote ambaye duniani anarokwa ama anasumbuliwa ama anahangaika ama anapata mateso ni mwanadamu mwenzake amehusika. Hakuna mtu ambaye anateseka leo ama anaona mambo haiendi sawa kwa sababu ya ng'ombe, kwa sababu ya kondoo, kwa sababu ya kuku. Ni mwanadamu mwenzake. Ndio maana Yesu akasema mujihadhari na watu. Nilipoangalia mambo haya nikamuuliza Mungu, Mungu nasemaje? Sauti kaja very fully, kaniambia hivi, kuna wanadamu wako hai wanahangaisha watu wako hai. Hakuna mtu enda kaburini akaroke mtu aliyekufa, hakuna. Basi nikamuuliza Mungu itakuwaje? Akaniambia hivi, fanya ibada ya baluni. Baluni unaona, sio mimi nitanunua hii, kila mtu atanunua baluni on Sunday hii. Ukinunua hiyo baluni utaandika hitaji lako ukitoka nyumbani, ama utaandikia hapa. Narudia tena, utaandika hitaji lako kutoka nyumbani. Bwana aliniambia watu waliopumua ndio wanaroka wengine. Ezekieli 13 inasema mnaua watu hawastahili kuuawa na mnahifadhi wasiostahili kuhifadhiwa. So now kupitia hiyo njia nikataka kujua sana kutoka kwa Mungu. Mungu nasemaje kuhusu hii? Mbona? Akaniambia kuna watu ambao wako hai na wanahangaisha wengine. Kazi yako imechukuliwa na mtu, mke wako amechukuliwa na mtu, bwana yako amechukuliwa na mtu, shamba yako imechukuliwa na mtu, masomo yako imechukuliwa na mtu, title deed imechukuliwa na mtu, nyota yako ya masomo imechukuliwa na mtu. Bwana akaniambia huu ni mwezi wa nyota na imezuiliwa na mtu. That's why wakati Musa alienda Misri akaweka vimbo chini ikageuka kuwa nyoka. Farao aliita waganga na wenye akili na wachawi na waganga, kama hujaona habari kwa kitabu cha Kutoka. Biblia inasema clear kwamba na wao wakafanya uganga wao. Sunday nitakuwa na hiyo vimbo ya Mungu kwanza, elewa hiyo. Sunday nitakuwa na hiyo vimbo ya Mungu tu. Nitaongoza kila mtu awe na baluni kama hii, na kila mtu atanunua yake, bibi na bwana, mtoto, kila mtu atanunua yake. Then tutafanya hivi. Hii ni mfano tu nimekuonyesha. Tutapuliza hii. Tukipuliza ndani, umeandika yale mambo utaki. Tunamaliza mwaka. Baluni ukiangalia inakaa kama nyota. Ndani umeandika vitu zile utaki, umeandika ndani na umeiweka ndani. Utaandika karatasi tu na uweke hiyo mambo yale utaki ndani. Then nitaomba ombi. Kwanza nitapaka hiyo baluni mafuta. Utapita tu niguse na mafuta tu kidogo. Niguse tu na mafuta tu kidogo tu hivi tu niguse kwa mkono. Nikigusa ile baluni na mafuta ndani, unajua mtu aliyekuroka ako hai. Huwezi rokwa na mbuvu. Huwezi rokwa na mtu aliyekufa. Listen to me. Listen the revelation. Sasa hii baluni unapopuliza hivyo, aliyekuroka ako hai. Sikiliza tu. Hako na hewa, ako na pumzi. Mwanadamu anaishi kwa sababu ya pumzi. Na umeweka pumzi hapa ndani. Sawa?
Umeandika yale mambo utaki, umeweka hapa ndani. Tuko pamoja? Then after that, nitakupaka ile balloon mafuta. After hiyo utainua ile baluni juu. Nitaomba ombi la kumaliza na kufagia wachawi wote. Christmas wasizuie nyota yako. Hautaruka mwaka wakiwa wamekamata nyota yako, maana wako hai na hapa kuna hewa. Sikilize tu, maana wako hai na hapa kuna hewa. Sasa ndio kitaumana ya kwamba aliyekuroka ako hai, na nipata anafanywa kuwa hai na hewa. Hewa yake ikizimika ataitwa maiti. Sasa anakuroka, anakunyang'anya shamba, anakunyang'anya bibi, anakunyang'anya bwana, anakunyang'anya title deed, anakunyang'anya kazi yako, anakunyang'anya pesa zako, kwa sababu ako hai. Bwana akaniambia, mimi ni Mungu nitiaye waganga wazimu, Isaya 45. Mimi ni Mungu niliyeweka mchawi mahali pake. Paulo akaambia yule mchawi, mkono wa Mungu uko juu yako, utakuwa kiziwi. Akawa kiziwi. Biblia inasema Danieli akasikia ile barua imesainiwa, akili yake ikachangamka. Powerful. Sasa kwa sababu yule anakuroka hako hai na ako na pumzi, na umekuja umeandika hitaji lako, umeweka hapa, nimepaka ile baruni mafuta. Sikilize tu, umetoa sacrifice yako ya kwamba aliyeniroka ako hai, Mungu niondolee huyu mtu. Aliyezuia kazi yangu ondoe kwa kazi. Aliyefinya biashara yangu ondoe kwa biashara yangu. Aliyefanya whatever, aliyefanya whatever, aliyesababisha ugonjeke. Na zaidi ya yote, maugonjwa yoyote iko katika mwili wako Sunday. Sasa maana hii baluni iko na hewa, na anayekudhuru ako na hewa, anayekupiga ako na hewa, anayekupiga ako hai, aliyechukua bibi yako ako hai, aliyechukua bwana yako ako hai, aliyechukua pesa zako ako hai, aliyechukua maisha yako ako hai. Sasa tutafanya ifuatavyo. Tunainua ile baluni juu, nimeipaka mafuta, tunamwamini Mungu. Ikalaba usaya. Tunamwamini Mungu na tunakuwa na ile maji ya upako. Hawataruka mwaka, I'm telling you. Na hawatakunyang'anya anything. Nyota yako utaipata. Na tukipasua ile baruni Jumapili, ile maji nitapeana, nimeanza kuiombea tayari kuanzia leo. Utanawa uso hapa church, utaweka tu kidogo, hata kama uko na makeup, utaweka kidogo kwa mkono, uguse uso yako. Nitakuwa nimekupatia chupa yako. Ukigusa uso wako, yoyote amechukua sura yako kupitia kioo ama akadownload picha kwa internet akaamua kukudhuru, my friend, watajua wajui. Hii itakuwa kubwa kama mazi ya keki na keki nene. Hii itakuwa kubwa. Yaani wewe uko Ukambani, uko mahali popote, safiri kwa njia yoyote, alafu utenge sadaka yako ya mapema, utenge dhabihu yako mapema, useme nikifika, nikipasua, nikikata ule mtu hewa yake, yule aliyeniroka, hii dhabihu kwanza nawekelea kwa madhabahu iwe moto. Nitakupitisha kwanza nipake baluni yako mafuta, alafu chukue maji, alafu weke hewa, alafu tuwe tayari. Woo! Itakuwa kitu ingine yaonekana.